Waswahili wanasema dunia ina mambo, na kila siku vinaibuka vijimambo ambavyo ukisimuliwa unaweza usielewe au kuamini. Nadhani utakuwa umeshasikia stori nyingi sana za dada kuwa na mahusiano na kaka yake na kufahamu ukweli baadaye kabisa maji yakiwa yamezidi unga. Hii hapa ni moja kati ya hadithi ya namna hiyo yenye tamu chungu za kutosha. Kyle na Brianna kutoka Nairobi nchini Kenya ni wapenzi, lakini jambo la kushangaza zaidi sio wapenzi tu, bali ni kaka na dada wa damu. Wamejuana tayari wakiwa kwenye mahusiano kwa miaka miwili. Washafanya yote. Wote wawili ni wanafunzi wa Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Na kama unavyojua mambo ya campus, wawili hao waliamua kuishi pamoja. Katika mahojiano yao waliofanya na presenter Ali wa nchini humo, walifunguka mambo mbalimbali kuhusu uhusiano wao, namna walivyokutana na baadaye kujua wao ni ndugu, yani kaka na dada, ambao baba yao ni mmoja na mama tofauti, changamoto wanazozipitia na maamuzi yao katika swala hili lililoibua mjadala mitandaoni, hasa nchini humo katika mitandao ya TikTok na Instagram. Kyle ni mwanaume wa miaka 21 na anasema alijuana na Brianna baada ya kuunganishwa na rafiki yao ambaye alimueleza kuhusu binti wanayefanana naye kimuonekano, lakini pia mambo wanayopenda, yani ni interest zao kuendana, mfano kuchora, ambapo wote wamejitambulisha kama wachoraji. Mapenzi yao yalikuwa moto moto, na siku moja Brianna aliamua kumuonyesha Kyle picha baba yake, ambapo kwa mshangao mkubwa Kyle alisema huyu pia ni baba yangu. Vijana hao wanaelezea maumivu na mfadhaiko wa hisia walioupata baada ya kujua baba yao ni mmoja. Lakini Kyle anaeleza hakushangaa sana, sababu kwake baba yake ni kama kitu kilichokufa tayari. Anamfahamu, lakini hawana mawasiliano kabisa kama baba na mtoto, na wala hawaongei mara kwa mara, japo ada anamlipia. Anaongeza, aliniacha na mama yangu nikiwa mdogo sana na akaenda kuanzisha familia nyingine, ila kihisia ni kweli nilijisikia vibaya sana kwa sababu dini wala utamaduni wetu hauruhusu na nilipata msongo wa mawazo. Brianna anaeleza kwamba alimuuliza baba yake kama ni kweli ana mtoto mwingine ambaye ni Kyle, na baba yake alikubali na kusema ni swala ambalo hakutaka kulisema mapema kwa sababu hakutaka mke wake, yani mama Brianna, ajue. Brianna anasema hata baada ya kujua hakutaka kabisa waachane kwa sababu wanapendana kweli kweli, na Kyle anamjali sana na atapenda wajenge familia, wawe na watoto. Kwa upande wa Kyle anasema Bri amekuwa pamoja na mimi, yeye ni tofauti na wengine niliowahi kuwa nao. Kujua kama ni ndugu haiwezi kufanya tuachane. Kyle pia anaongeza alimtaarifu mama yake mzazi baada ya kufahamu kwamba Brianna ni dada yake wa damu, jambo ambalo anadai alimuelewa na kumwambia yeye Kyle ni mtu mzima na atamuunga mkono kwa maamuzi yoyote atakayoyachukua. Kwa upande wa Brianna anasema yeye hajamwambia mama yake kwa sababu anadhani ni wajibu wa baba yake kusema jambo hilo, lakini anaongeza kwa kusema mama yake alimlea katika mafundisho ya dini na hajui akijua itakuwaje, ila atachukia sana. Kyle anasema kwa 100% anamlaumu baba yake. Anasema kukutana kwake na Brianna imekuwa zawadi, lakini pia ni kama laana sababu ni dada yake. Pia anasema hatataka ukaribu wowote na baba yake na yeye ataendelea kuwa mbali naye. Brianna pia anasema anamlaumu baba yake kwa sababu hakufanya mambo kama yanavyostahili. Angeweka mambo yote katika mstari sahihi, mambo hayo yasingetokea. Anasema hivi huku machozi yakimtiririka. Imefahamika baba yao hajaongea nao wote kuhusu uhusiano wao. Pengine labda hajui aanzie wapi au ana majuto mengi. Walipoulizwa wanadhani Mungu anafurahia mahusiano yao, Kyle alijibu ndiyo, na nadhani Mungu alifanya wakutane katika chuo hicho, na kama asingetaka wawe wapenzi angeweza kuwa chuo kingine. Anaongeza chuo hicho ndio pekee kilichobaki wakati anafanya usaili wa kujiunga. Wawili hao wanasema wanapitia changamoto za kutukanwa mitandaoni kwa sababu waliamua kuweka wazi mahusiano yao na kusisitiza wanapendana na hawatoweza kuachana hata kama wamejuana kwamba wao ni kaka na dada. Lakini pia wamekuwa wakinyooshewa vidole wanapotembea pamoja, jambo linaloingilia uhuru wao. Lakini pia wamebainisha marafiki wengi wamewatenga na hawawezi tena kuwatembelea, japo kuna baadhi wameendelea kuwa pamoja nao na wameelewa maamuzi yao. Brianna anaongeza anatamani familia pia kuoana na kupata watoto. Na Kyle kwa upande wake anasema hawezi kumwacha na hata ikifika muda wa harusi kila jambo litajulikana hapo.
Wote wawili wanatoa ushauri walipoulizwa wana ushauri gani kwa watu wanaopitia changamoto kama yao, na mtazamo wao unafanana kwa kusema wasisikilize maneno ya watu, kama watakuwa wanapendana kweli kweli, waendelee na wawe na furaha, na wao hawatakuwa watu wa kwanza wala wa mwisho kuwa katika mahusiano ya dada na kaka wa damu. Kwa kumalizia mahojiano hayo, kila mmoja alipewa nafasi ya kumwambia neno mwenzake, na wanasema Kyle anampa ujumbe Brianna kwamba anampenda sana na hataweza kumwacha. Tangu siku amemwona alijua yeye ni wa kwake, na kwamba amekuwa akimsaidia katika mambo mengi kama kumjali wakati akiumwa na hata kutoa pesa kwa ajili ya matibabu, na hawatojali maneno ya watu. Brianna pia anasema anampenda na wanapendana, huku akiwa na hisia nyingi sana na yeye na kamwe hataweza kumwacha. Mapenzi ni majani, popote penye mbolea huota. Kama likikukuta jambo kama hili, unafanyaje? Na je, umewahi kufahamu watu ambao wameingia katika mahusiano ya mtu na nduguye, kaka na dada? Ilikuwaje? Waliachana? Familia zao zilireact vipi? Niambie katika sehemu ya comment.
Get in the know, come on and get with us. We've got